Wilaya naye katishwa ndoo, makofi kwake, anacheza kidogo, furaha ya kupatikana maji. Diwani taratibu, angalia chini. Aha. Hii ni ishara ya kwamba sasa Kasekese maji yanapatikana. Kasekese hoye! Asante kiongozi wa chama naye, shida wenye upala, kama una nywele upati shida. Kiongozi wa chama naye amejitwisha ndoo kuonyesha maji Kasekese yanapatikana. Asante. Sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tulivyopata maelekezo ya serikali kwamba hii miradi ya maji at least mradi ukishafikia 80%, hata kama hujakamilika kwa 100%, basi uweze kutoa huduma. Na sisi tumeweza kulitekeleza hilo. Mkandarasi bado yuko site anaendelea, lakini wananchi wameshaanza kupata huduma. Na mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu mkandarasi huyu alikuwa ameshalipwa, kwa maana wakandarasi wote wawili walikuwa wameshalipwa wastani wa shilingi bilioni 1.4, kwa maana milioni 982 za ule mzabuni aliye supply bomba kilomita 44, lakini pia huyu mkandarasi wa pili kwa maana ya ambaye anajenga kazi za civil works kwenye malipo yake ameshalipwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo ukijumlisha ni wastani wa shilingi bilioni 1.4. Na kwenye hizi kazi ambazo mkandarasi huyu anazikamilisha, ameahidi kwamba ndani ya mwezi ujao, kwa maana kabla tarehe 13 atakuwa amekamilisha
Na mradi huu wenye bilioni 1.8, niombe nishukuru serikali kwa nafasi hii ya leo, kwa maana ya kufungua rasmi kwa ajili ya kazi. Wakina mama hao kiwaona walikuwa wakiteseka, walikuwa wakitumia maji ya kutoka nyumbani kwa ajili ya usafi na mambo mengine. Utakaofungua mradi huu, wakina mama watanufaika na mradi huu.
Anawasalimieni sana jamani, pokeeni salamu zake, salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Na alama yake mojawapo ambayo ukiona ujue unamwona Dr. Samia Suluhu Hassan na si mwingine ni pamoja na bomba hili. Ukiona bomba hili hapo ukatikisa hapa yakatoka maji, hizi ndizo alama za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu hapa kwetu Kasekese na maeneo mengine. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mmeiona alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Hii ni alama mojawapo, zipo alama nyingi. Ukitazama jengo la maabara hapa ni alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukitazama jengo ile pale la mama na mtoto ni alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukitazama jengo la OPD hapa ni alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukitazama nyumba nzuri ya mtumishi hapo ni alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante. Swali jingine, hii milima na misitu inayozunguka hapa ina mchango wote wa maji ya kupatikana?
kabisa, kwa sababu mvua zinavyokuwa zinanyesha, kwa wale ambao ni wataalamu wa hydrology, mvua zinavyokuwa zinanyesha zina kitaalamu tunasema zina recharge ground water. Zikisha recharge ground water ndio yale maji yanapatikana, kwa maana maji ya chini ya ardhi. Kwa hiyo misitu tukiharibu, ina maana tutaathiri mvua. Tukiathiri mvua, mvua hazitanyesha. Zisiponyesha, ina maana ground water zile aquifer zitakuwa recharged. Mwisho wa siku kile kisima kitakauka na maji yatakosekana. Ndio maana sisi tu pia kama RUWASA tunahimiza utunzaji wa mazingira, na pia tuwashukuru Wanakasekese, wametupa ushirikiano mzuri, ni watunzaji wazuri wa mazingira. Naamini kabisa hii huduma itakuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Na eneo letu la Ushoroba ni lazima tulilinde kwa nguvu zetu zote. Tukiharibu haya maji hatupati. Na badala ya kuamka saa 8 za usiku utajikuta unaamka saa 2 za jioni kwenda kwenye maji. Sasa niambie, saa 2 umeshalala au hujalala? Maana unaweza kujikuta hujalala sababu umeharibu misitu, na ukiharibu unaharibu mifumo yote ya maji ambayo yanatusaidia kutatua matatizo ya maji katika maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Rosemary Gideon, ni mkazi wa Kasekese. Tulikuwa tunahangaika sana na maji, maana maji ya kunywa tu, kunywea dawa tulikuwa paka tutoke nayo nyumbani, lakini kwa sasa hivi tunachota hapa hapa tu zahanati. Baada ya kujifungua tuna kisima pale hivi, ilikuwa lazima kuchota na chekeo, lakini sasa hivi ni kufungua tu maji kwenye koki.
Akina mama tumshukuru mama yetu, ametuletea maji. Tulikuwa tunahangaika sana wakati wa kujifungua, maji mpaka ukasubirie mtoni.
Kwa kweli mama yetu tunamshukuru sana.